Wa Kiambu Ferdinand Waititu, na Chemtai Goin amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Chemtai anaungana nasi hivi sasa. Chemtai, hujambo? Tueleze kufikia sasa hatua za kumwondoa gavana Waititu kutoka eneo hilo hadi makao makuu ya EACC imefikia wapi?
Mashirima, tumekita kambi kutoka saa 12 eneo hili la Kencom Sacco Homes ambapo gavana wa Waititu kutoka kaunti ya Kiambu ndiyo makazi yake, na wakati wote kutoka sasa tunatarajia kuwa gavana huyo ataondolewa kutoka nyumba hili ambalo ndilo nyumba yake na kupelekwa hadi afisi za tume ya maadili ya EACC ambapo anatarajiwa kuandikisha ripoti kuhusu, tunaambiwa kuwa anachunguzwa kuhusu shutuma za ubadhirifu wa mali ya umma. Kuna pesa zaidi ya bilioni 2.1 ambayo inachunguzwa na inasemekana kuwa pesa hizo huenda zimetumika vibaya. Gavana huyo akitarajiwa kuwapa makachero kuwapa wachunguzi hao kutoka tume ya maadili ripoti halisi kuhusu pesa hizo. Kutoka asubuhi saa 12 kumekuwa na makachero wa EACC ambao wamekita kambi katika nyumba hii, na ukiona kwa hizo picha ambazo mpiga picha mwenzangu anawaonyesha ni kuwa kuna polisi kutoka kitengo cha usalama ambao wamekuwa eneo hili tangu asubuhi wakitarajia gavana huyo kuondolewa. Hatujui ikiwa ataondolewa kama amefungua pingu ama atajisalimisha mwenyewe na kuja katika gari hili ambalo unaona limeegeshwa hapa. Awali gari hilo walikuwa wamejaribu kuliingiza kwenye nyumba yake ili akiondolewa aingie, lakini nafasi pia hapo imekuwa ndogo. Kwa hivyo sisi tumekita kambi hapa, tunatarajia wakati wowote kutoka sasa gavana huyo ataondolewa. Lakini tangu tukue hapa masaa za asubuhi saa 1, saa 2, afisa hao wameweza kuangalia magari yake, gari lake na pia gari la mkewe. Wameweza kuchukua makaratasi ambayo tunaarifiwa kuwa ni pamoja na makaratasi ambayo walikuwa wanatafuta ambayo inaweza kuwapa ripoti zaidi kuhusu yale ambayo wanachunguza, na tunatarajia kuwa tutapata ripoti hiyo halisi kutoka maafisa wa tume ya maadili ya EACC kuhusu ni nini hasa wanatafuta katika nyumba hii ya gavana Waititu, na pia ni shutuma gani ambazo gavana amekabiliwa nayo. Lakini jambo ambalo tunajua ni kuwa kuna shutuma kuwa kuna zaidi ya bilioni 2.1 ambayo inasemekana kuwa imetumika vibaya, pesa za umma, pesa ambazo zilikuwa zimepatiwa kaunti ya Kiambu. Na pia tunaarifiwa kuwa kuna maafisa wengine wa kaunti ya Kiambu zaidi ya 15 ambao pia nyumba zao zimechunguzwa na maafisa wa EACC na kuwa pia wanasaidia na uchunguzi. Tunatarajia kujua ikiwa Waititu atafikishwa mahakamani hii leo au kesho, na ikiwa ataondolewa hapa na kupelekwa katika ofisi za tume ya maadili ya EACC na kuandikisha ripoti yake, ataweza kusalia huko ama atapatiwa ile inajulikana kama police bond ambayo inaruhusu mtu kwenda nyumbani na kuripoti kwa maafisa wakati anahitajika. So wakati huu, Mashirima, tungali tunasubiri kuona ikiwa gavana ataondolewa, lakini tumeona ni kama kuna shughuli zimeongezeka hapa. Tumeona kuwa maafisa ambao walikuwa ndani ya nyumba wameondoka, na kile tunajua ni kuwa wamekuwa ndani ya nyumba hiyo kutoka saa 12 asubuhi. Wameweza kuchunguza nyumba hiyo na kuweza kuondoka na karatasi kadhaa. Tumeona pia katika gari lake ambalo limeegeshwa hapa na pia gari ambalo tumearifiwa ni la mkewe, wameweza kuchukua makaratasi ambayo wameweza kuzipeleka katika afisi zao za EACC. Hapo awali tuliweza kusikia wakizungumza pia wakisema kuwa kuna karatasi fulani walikuwa wanataka kupata kopi yake na wameondoka, wameweza kupata hiyo kopi na wamerudisha. Na tunafikiri ni kuwa ni original document ambayo walikuwa wanaweza kuirudisha nyumbani. Mashirima, tutaweza kuarifu zaidi ambayo yale yanayoendelea hapa katika Kencom Sacco Homes ambapo ni nyumba moja hapa ni makaazi ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, na ikiwa ataondolewa wakati wowote kutoka sasa tutaweza kuwapa hizo picha tukiendelea kukita kambi.